Alikuwa akiuliza kwamba ni je, huyu marehemu alikuwa anadaiwa? Kama ana deni, Mtume swalla salam alikuwa akiwaambia masahaba wamsalie, kuonesha ile dhima ya deni. Na katika mambo makubwa ambayo tumesisitizwa, mtu wakati wa kulala ahakikishe ameweka tayari swala la madeni na usia, awe ameweka. Sasa tuna kwa niaba ya familia wamesema kama kuna yeyote aliyekuwa akimdai marehemu, basi anaweza akawaona pamoja na uthibitisho, lakini pia anayedaiwa na marehemu naye pia anaweza akaonana na familia kwa ajili ya taratibu za maziko. Inshallah yalikuwa ya kwangu ni haya. Safu kama
Allah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم لا تحرمنا أجرها، اللهم لا تحرمنا أجرها، اللهم لا تحرمنا أجرها، ولا تفتنا بعدها، واغفر لنا ولها يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Jamani, humo ndani tunaombeni mtusikilize basi.
Bado kwanza.
Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametujalia akatuwezesha tumetekeleza ibada hii kwa ajili ya kumwombea dua dada yetu, mama yetu, bibi yetu. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sala hii basi amhakikishie mazito yake, amuongezee katika wema wake na muepushe na adhabu ya moto. Ndugu zangu sote tuliohudhuria hapa, ni kariri tena
Yaliyosemwa na imamu wetu hapa katika utaratibu wa dini. Najua wengine tuko mbali kule hatukusikia, lakini imetolewa taarifa
Naomba kusogea huko, naomba kusogea.
kwamba kama kuna yeyote ambaye alikuwa akimdai marhuma chochote katika miamala yetu ya kibinadamu ya kawaida, ilitokea wakakopeshana, wakaaminiana, basi kama yupo miongoni mwetu alikuwa akimdai marhuma, basi familia ipo kwa ajili ya kuwasiliana nayo ili kupata haki ya kile ambacho alikuwa anakidai kutoka kwa marhuma. Na ikiwa kuna yeyote vile vile ambaye alikuwa anadaiwa, basi awasiliane na familia kwa ajili ya kurejesha amana ambayo alichukua kutoka kwa ndugu yetu hapa, mama yetu, dada yetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Huu ni utaratibu wa kidini na tumefundishwa hivyo. Kwa ni taarifa ambayo kila mmoja ipate. Unadaiwa ulikuwa au unadai, basi tuwasiliane na familia kwa ajili ya kupata kile ambacho ni haki yako. Baada ya hilo, kwa niaba ya familia nyote mliohudhuria hapa, kwa uhusiano wenu, kwa mapenzi yenu, kwa ujirani wenu, mnapewa shukurani na familia kwa kuacha shughuli zenu, kwa kuacha kazi zenu na kutumia wakati huu kuja kuungana katika wakati huu wa msiba na ndugu zetu hapa. Wanakushukuruni sana, na hata wale ambao tumekuwa nao kabla ya siku ya leo, toka ulipotokea msiba, mmekuwa na familia hii mkiwapa maneno ya faraja, mkiwafariji, mkizungumza nao, mkiwapa pole. Basi nyote, kila mmoja kwa ushiriki wake, familia inatoa shukurani za dhati kwenu, na wao wanasema hawana malipo ya kukulipeni kwa hiki mlichokifanya kikubwa kwao, lakini wanarejesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha sote tukalifanya hili, kwamba yeye atakulipeni kwa kadiri ya kila mmoja nia yake na namna alivyoshiriki katika msiba huu. Lakini kubwa, wana kuombeeni dua, na nyinyi kwa vile mlivyofika na kuwafariji, basi likikuteni la mfano huu na jingine katika misiba na furaha, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akuleteni watu wa kukuungeni mkono, kukufarijini na kukuungeni mkono katika lolote ambalo litakukuteni. Kwa hiyo nakuombeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila hatua ambayo mmepiga kuja hapa na kila ushiriki ambao mmeutoa kuweza kufikia katika hatua hii. Nadhani ratiba imeshatangazwa. Baada ya hapa ratiba itaendelea, lakini nimalizie tu kwa kumuomba katika taratibu zetu za ukaaji, mwenyekiti wa Nzengo atakuwa naye na la kusema kwa niaba ya Nzengo. Kwa hiyo naomba nimkaribishe naye aweze kutoa chochote alichonacho pamoja na ratiba yake ambayo atakuwa ameiandaa kwa muda huu mfupi. Karibu tafadhali.
Nzengo ya Mwasele B. Tunapenda kutoa pole sana kwa familia hii, ndugu na jamaa na marafiki wote. Tunasema hili ni la Mwenyezi Mungu, halina ubishi. Tumepata shughuli hii kwa dharura tulipofikiwa jana na taarifa ya kuondokewa kwa mama yetu, lakini tukasema tufanyeje? Tukafanya hivyo ambavyo Mungu ametujalia kufanya ili mwenzetu tuweze kutoa faraja kwa mwenzetu. Basi kwa niaba ya wananzengo, pamoja na kwamba taarifa ilichelewa kutoka na kwa sababu ya utaratibu wa usafiri wanataka wenzetu kwenda kumstiri marehemu Nzega, tumefanikiwa kupata kiasi cha shilingi 200,000 115,800. Matumizi yalikuwa ni shilingi 52,000. Tunakabidhi shilingi 163,800. Tunasema Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana. Mwenyekiti wa mtaa anapenda kuwatakia safari njema. Maulana Mungu awasaidie mfike salama na muweze kumstiri bibi yetu. Asanteni sana.
Kuna mbio.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
اللهم صل صلاة كاملة
وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.
اللهم يا عالما بما يكون وقنا شر ما يكون قبل أن يكون حتى لا يكون.
آمين. آمين.
اللهم يا عالما بما ينزل وقنا شر ما ينزل قبل أن ينزل حتى لا ينزل برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Niko na Ozili, nataka nimweke.
Jana ilikuja hisi imebembeleza hapa jamani. Jamani, akaanza kusema nichukue tu hata oda.
Yaani yule mama Asia maskini sijui amepata gari.
Nani?
Tunasema
Wewe Amri.
Huyo anapanga utaratibu je? Apanga utaratibu wa hawa watu.
Kuna mbio.